Tabora, karibu Toronto.
Watu kadhaa inasadikika wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa kufuatia ajali ya treni ya abiria iliyokuwa ikitokea mkoani Kigoma kuelekea Dar es Salaam kupitia mkoa wa Tabora. Ajali hiyo ambayo mpaka sasa chanzo chake hakijafahamika imetokea majira ya saa 5 asubuhi eneo la Malolo, manispaa ya Tabora, ambapo Daktari Fares John Makuti kutoka hospitali ya rufaa Kitete ni sehemu ya timu ya uokozi, anaeleza namna zoezi hili linavyoendelea.
Wote tu kama sehemu ya timu ya uokozi tuko katika eneo la tukio, mahali ambako kumetokea taarifa ya ajali iliyohusisha treni ya abiria pamoja na mizigo. Tangu tumefika eneo hili, tumekuwa na programu makini ya kuhakikisha tunaokoa majeruhi waliopo katika maeneo haya, lakini kusaidia wale wote ambao wamehusishwa katika ajali hii moja kwa moja. Huduma hii imehusisha kuwa na kambi hii ambayo wagonjwa wamepata huduma zao za dharura, amini za haraka, lakini wale ambao wamehitaji huduma za dharura wamepelekwa moja kwa moja kupitia magari yetu ya dharura katika hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete, mahali ambako huduma zinaendelea. Mkurugenzi wa hospitali Dr. Mark Waziri ameendelea kusimamia hilo, na sisi tukiwa hapa kama sehemu tu ya timu ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, lakini chini ya usimamizi wa mganga mkuu wa mkoa Daktari Anorita akishughulikia programu zote hizi anuai.
Nelson Edward na Jumanne Moshi, wenyeji kutoka mkoa wa Kigoma, ni miongoni mwa abiria walionusurika katika ajali hii. Hapa wanaeleza namna hali ilivyokuwa.
Tumekuja vizuri tu, lakini kidogo tu mwenzangu ananiambia vipi, niambia gari imeanguka. Mimi sijielewi hata kidogo kweli, naona ndo nani nikakiki kweli kwamba nani zile vigae vya machupa vina nani, nikakili pale pale. Basi tukaanza kutoka. Mimi sikuhisi chochote wala hata yani kama vile nimekaa tu, nimeshtuka tu kama niko kama vile nimekaa nashtuka tu. Sijielewi kwanza kama kuna ajali. Ndio maana nikamuuliza nini, akasema gari imeanguka. Basi sikusema tena, kwa kweli sijafuatilia zaidi kwamba ni wangapi, lakini maafa yametokea. Sasa hivi nasikia magari yamefika, yanaanza kuchukua watu na kuwapeleka Tabora mjini, na majeruhi wanapelekwa katika hospitali kupata matibabu. Na hapa naona kuna first aid hapa, naona watu wanaanza kutengeneza, kupewa vidonge na kadhalika.
Ajali ilivyoanza kwa kweli ilianza kama breki, sasa watu tukawa tunashangaa nini kinachotokea, umeona. Kwa hiyo mimi nilivyojaribu kuchungulia nyuma nikaona bewazi na zingine zishaanza kulala kule nyuma. Umeona. Kwa kuwa nilikuwa niko kule mbele, ilikuwa ilimbakia nafasi, yani zilikuwa zimebakia bewa kama mbili kufikia la kwetu, nikaamua kujirusha. Bahati nzuri sijaumia wala nini, nimechunika tu kidogo. Kwa ndo ajali ilivyoanza tu kwa mimi nilivyoona. Msaada kwa kweli ndo kama hivi tunaona watu wanaokoa watu, umeona. Wanaangalia majeruhi, wanawapeleka hospitalini. Bado hatujazungumza nao, ndo kama hivi unaona wanachukua wanapeleka station. Kwa hiyo hatujajua mwafaka ni nini kitakachoendelea hapo.
Uongozi na watendaji wote wa Toronto Online TV Tabora unatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata madhila haya na kuendelea kuwaombea afya njema wale wote waliojeruhiwa na ambao wanaendelewa kupatiwa matibabu katika hospitali za serikali na binafsi. Tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kulingana na vile tunavyozipokea kutoka katika mamlaka husika za mkoa wa Tabora. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.